Amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo tunapojifunza, tunaposema kwamba ufufuo ulio bora ni wa muhimu, mtu afufuliwe, kwa lugha nyingine tunasema kuzaliwa mara ya pili. Mtu akizaliwa mara ya pili inamaanisha huyo ndiye aliyefufuliwa. Haleluya. Kwa ukifufuliwa ina maana umezaliwa, na ukizaliwa ndipo unakuwa mtoto wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo taratibu zote ambazo zipo tofauti na huko kufufuliwa hazitamsaidia mwanadamu kwenda mbinguni, hazitamsaidia mwanadamu yoyote afike mbinguni, isipokuwa njia moja tu ya kuzaliwa kwa Roho. Kimkubali Yesu anakuzaa mara ya pili. Hizo taratibu zote na njia mbalimbali na kanuni ambazo dini mbalimbali zinaweka, hizo jitihada zote hazina lolote, hazina chochote. Mtu anaweza kazifuata taratibu za dini zote, lakini kama hajafufuliwa kwa Roho, huyu mtu pamoja na uaminifu wake wa 100% wa kuzitii zile kanuni na taratibu za dini havitamsaidia huyu mtu kwenda mbinguni. Safari ipo.